Wasafi Media bado inaendelea kuripoti taarifa kemkem kutokea makao makuu ya nchi jijini Dodoma, na kama nilivyokujuza hapo awali, nipo katika viwanja vya Sante Gaspar kwa siku hii ya leo, na kubwa zaidi hapa kuna mkutano ambao umewashirikisha madaktari kutoka katika dini ya Kikristo, na lile tukio ambalo limetokea kule Tanga linalomhusu daktari ambaye aliweza kumfanyia upasuaji mwanamama mmoja, alafu kisha kwa kukosa shilingi 10,000 akaamua kufumua lile jeraha ambalo limeshonwa kwa uzi. Sasa Daktari Bwire Chirangi ameweza kulizungumzia hilo kuhusiana na hilo. Huyu ni rais wa chama cha madaktari wa Kikristo, analizungumza hili kupitia Wasafi News kwa siku hii ya leo. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya.
Swala hili kwanza niseme kwamba ni jambo ambalo sio tu kizalendo, lakini sio la kibinadamu. Nafikiri kwamba sisi kama hospitali za makanisa, jambo la kwanza tunatoa huduma. Kama tungekuwa tunaangalia kwamba tunaangalia swala la profit, yani kila maana faida, basi tusingefika huko. Sisi ni huduma kwanza, ndio jambo la mbele. Tunafahamu kwamba kuna cost zinahitajika, ni maana kwamba costing za kulani shughuli hizi, lakini hilo tunasema kwamba haiwezi kamwe kuwa kipaumbele chetu. Na ndio maana ukiangalia kwenye masuala ya mishahara tunayopata sisi, mengine hayaendani na uwezo ambao tunaofanya au kazi zetu professional wise, lakini vile vile hata ukiangalia huduma tunayoitoa wakati mwingine haiendani. Kule vijijini kuna watu wengi hawajapata bima ya afya, lakini hatuwezi kumwacha mgonjwa tukiangalia swala zima kwamba lazima kwanza tufocus kwamba malipo yake. Kwa hiyo nafikiri tunatakiwa tutambue huduma ya afya ni huduma ya kujitolea, ni wito, ni huduma ambayo Mungu ametupatia kwamba tuweze kuwahudumia watu. Huwezi kulinganisha fedha na maisha ya binadamu hata siku moja. Kwa hiyo kikubwa tu ni kwamba tutaendelea kutoa huduma hii, lakini tukitambua kwamba tunahitaji rasilimali ili tuweze kuiendesha. Na ndio maana tunakuwa tunataka kushirikiana zaidi na serikali na kuendelea. Serikali imefanya kazi kubwa sana ya kutoa msaada mkubwa. Kuna secondary staff ambao wametumwa kwenye hospitali ya makanisa, lakini vile serikali imekuwa ikitoa wakati mwingine vifaa tiba na madawa kusaidia hospitali za makanisa. Labda kwa taarifa tu, takriban hospitali 38 zimekuwa zikitoa huduma kama hospitali za wilaya au halmashauri, tunasema hospitali teule. Kwa kueleza haya, ina maana kwamba serikali inayo vile vile imeinvest fedha kuzisaidia. Kwa hiyo cha kwanza ni huduma, lakini habari ya kuangalia kwamba tunahitaji fedha ndio mhudumie, nafikiri hilo ni zaidi ya kizalendo. Mimi nitasema kwamba sio la kibinadamu.